Taifa la Israeli linatumia, yani uchumi wao mpaka sasa mkubwa unatumia vitu vitatu. Nilikuambia mara ya kwanza ilikuwa ni utalii. Kwa hiyo utalii lazima mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima utalii waufungue ili waendelee kuingiza dola. Tunapeleka dola kule nyingi tu. Lakini kundi la pili ni kilimo kile cha kisasa. Yaani walianza na utalii, ukaja kilimo, saizi imekuja high tech. High tech kwa maana ile technology, ndio maana wameanzisha vijiji vya ujamaa. Sio vijiji vya ujamaa, sio vya kilimo sasa. Vijiji vya teknolojia. Wamechukua vijana wote wenye akili, wameweka sehemu moja. Wao wasifanye kazi nyingine, wao wanabuni na kuwaza, wawe creative, ku create vitu mbalimbali. Kwa wao ndio wanaweza kugundua bomu, wanaweza kugundua roketi, wanaweza kugundua, unaelewa? System inayofanya kilimo cha umwagiliaji, si unaelewa? Sio kulima tu kama tunavyolima sisi. Mtu amestaafu kazi anasema narudi shambani kwenda kulima. Utalima nini wewe? Umeshastaafu kazi yako. Kwani alikuwa daktari? Sisemi kwa ubaya. Yaani ulikuwa daktari miaka yote unatibu watu, unasema nimestaafu naenda kwa nani? Kulima.
Nenda kulima.
Hakuna kilimo cha jinsi hiyo. Kilimo chenye tija ni kama hiki cha Waisraeli. Kwa maana ya kwamba kuna vijana wenye akili, wamepima udongo, wanajua udongo huu unaweza kuzalisha zabibu. Hii zabibu ili iweze kustawi vizuri, si ndio? Inahitajika maji kwa siku lita 5. Kwa hiyo kutakuwa na drip ambayo inakwenda kudondosha pale, kama drip ya hospitali. Inadondosha hizo lita ngapi?
Lita 5.
5 tu kwa siku.
Siku.
Sasa angalia maji yetu huku tunavyomwagia bustani zetu. Yanamwagwa mpaka na samaki mengine chini. Sasa anashindwa kujua kwamba ile tu peke yake ile ni kosa. Itafanya mmea unapata maji mengi kuliko
Inavyotakiwa.
Takiwa.
ilivyotakiwa. Kwa hiyo wanadondoshea hivyo lita hizo ngapi?
5.
5. Lakini pia wakishadondosha lita 5 watajua kwamba okay, huu ukipata lita 5 hizi za maji mara miezi 3 tutapata zabibu aina hii kwa kiwango hiki, kwa quality hii. You get the point?
Naam.
Sasa kwa hiyo nimesema kuna high tech villages, hiyo ndio inaongoza sasa hivi, inafuata kilimo cha kisasa drip irrigation, alafu then unamalizia na utalii. Utalii umekuwa nafasi ya tatu sasa.